Mnamo tarehe 27 Mei mwaka huu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU walitoa kauli kupitia mojawapo ya vyombo vya habari kuwa wanachunguza kile wanachokiita michango ya wabunge wa chama iliyokatwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya chama, na kwamba walisema wanachunguza kwa kile walichokiita wao kuwa kumekuwepo na matumizi mabaya ya michango hiyo kwa kile ambacho walikisema wao. Ukiangalia hii tarehe mpaka leo ni kwamba mpaka tunapofikia hivi sasa ni zaidi ya mwezi mmoja, na katika kipindi chote hicho tungependa kuutaarifu umma kwamba Chadema kimekuwa na mawasiliano ya kikazi na taasisi hiyo kuhusu kile ambacho TAKUKURU wamekiita uchunguzi. Na kama nilivyosema awali, tuliyafanya yote haya mawasiliano tukiamini kwamba kuna uchunguzi unaendeshwa kitaalamu na kwa uhuru, na tukaacha kuuzungumzia ili kutoa nafasi kwa uchunguzi huo kuendelea. Kutokana na uelewa huo wa kutoa benefit of doubt, chama kwa sehemu kubwa tumetoa ushirikiano wa taasisi hiyo kwenye kipindi chote hicho cha mwezi mmoja, na tuliamua kunyamaza kimya hata pale kulipokuwa na kauli za upotoshaji zilizotolewa na TAKUKURU. Tulifanya hivyo ili kuwapa nafasi ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha na pengine kuchukua hatua watakazoona zinafaa. Tofauti na msimamo huo tuliokuwa nao awali, sasa Chadema tumeamua kulizungumzia swala hili kwa njia hii baada ya kubaini ile imani yenye mashaka tuliyowapatia TAKUKURU imeanza kudhihirika kwamba si sahihi, baada ya kuwepo kwa viashiria vya wazi kuwa hatua ya taasisi hiyo kuichunguza Chadema ina viashiria vya malengo mengine tofauti ya kisiasa, hasa wakati huu katika muktadha wa uchaguzi mkuu unaokwenda kufanyika mwezi Oktoba. Mnamo tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu, chama kilipokea barua kutoka kwa TAKUKURU iliyokuwa na mkanganyiko kwa sababu za maudhui ya barua hiyo kwenda kinyume na sheria zinazoongoza utendaji wa chombo hicho. Katika barua hiyo, TAKUKURU walitutaka Chadema tuwasilishe nyaraka zifuatazo. Mosi, taarifa ya hesabu za serikali zilizokaguliwa za miaka ya fedha 2015 2016, 2016 2017, 2017 2018 na 2019 2018 2019, miaka yote hii kuwasilisha taarifa zilizokaguliwa. Pili, mwongozo na kanuni za chama inayotoa idhini ya kuwakata fedha kwa wabunge kwa mwezi, wabunge wa kuchaguliwa na wabunge wa viti maalum. Tatu, nyaraka na stakabadhi za Chadema kukiri kupokea makato ya fedha za waheshimiwa wabunge. Nne, miktasari ya chama inayoonyesha makubaliano ya chama ya kuwakata waheshimiwa wabunge wa kuchaguliwa na wa viti maalum. Tano, katiba na kanuni za Chadema zilizotumika kati ya mwaka 2015 hadi sasa. Sita, miktasari ya vikao vya chama vilivyoidhinisha kutumika kwa fedha walizokatwa waheshimiwa wabunge. Saba, nyaraka za mapato na matumizi ya fedha walizokatwa waheshimiwa wabunge. Kulingana na muktadha wa barua hiyo na kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, Chadema kiliwajibu TAKUKURU kupitia barua ya katibu mkuu ya chama ya Mei 26 mwaka huu, ambayo sehemu ya barua hiyo ilisema: hata hivyo, hakuna mahali popote katika barua yako hiyo, barua ya TAKUKURU, palipoeleza kuwa ofisi yako inachunguza kosa au makosa Au kwamba nyaraka unazozihitaji, hizo nyaraka zote nilizoorodhesha, zinahitajika kusaidia uchunguzi wa kosa kama kifungu kinavyojielekeza, bali ofisi yako, na nanukuu maneno ambayo TAKUKURU walituandikia, inafanya uchunguzi kuhusiana na mambo ambayo inaaminika ofisi yako, yani ofisi ya katibu mkuu, ina ufahamu nayo. Hii ni kwa mujibu wa barua ya TAKUKURU kwetu. Sasa tukaendelea kuwaandikia, ikiwa kuna kosa au makosa au kesi ambayo ofisi yako inafanya uchunguzi, unaweza kuwasilisha hati nyingine inayokidhi vigezo na matakwa ya kisheria na ofisi ya katibu mkuu itawasilisha kwa kadiri ya mahitaji. Mambo ambayo ofisi ya katibu mkuu ina ufahamu nayo sio kosa au makosa, hivyo hayaangukii chini ya kifungu au vifungu ulivyovitumia kuandika barua yako. Mwisho wa kunukuu barua ambayo tuliwaandikia. Sasa pamoja na kuweka tahadhari hiyo zuio reservations kwenye hiyo barua yetu, kupitia barua hiyo, kwa misingi ile ile ya kuwapatia TAKUKURU imani yenye mashaka, benefit of doubt, Chadema tuliamua kuwapa ushirikiano wote uliohitajika, ikiwemo kuwasilisha nyaraka zote hizo nilizozitaja, nyaraka zote zile kwenye mafungu 7 ya nyaraka nyingi walizoziomba, nyaraka zote hizo tuliwapatia kama ilivyotakiwa, pamoja na kuwa waliziomba kinyume na utaratibu, na tukawapa ushirikiano na wao wakakiri kupokea nyaraka zote hizo. Na sio tu kuwapatia nyaraka, viongozi wetu, wanachama wetu walikwenda vile vile TAKUKURU kuzungumza nao kwa ajili ya mahojiano. Na hadi tunavyozungumza na nyinyi, kwa taarifa tulizonazo sisi, TAKUKURU imeshahoji zaidi ya watu 60 wakiwemo wanachama wa CCM katika swala hili waliotuandikia kutoa ushirikiano wetu. Siku 6 baada ya kupokea barua hiyo ya Mei ile 21, Chadema tulipata mshangao baada ya kuwepo taarifa za uongo na za upotoshaji kwenye vyombo vya habari zilizomnukuu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo akisema kuwa taasisi hiyo imewaita na kuwahoji viongozi wa Chadema na imepokea nyaraka mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni baada ya kupokea barua tarehe 21. Tunasikitika kwa sababu tulinyamaza kimya wakati huo. Sasa tuseme wazi sasa hivi. Tunasikitika kuwaambia kuwa kauli ile haikuwa ya ukweli. Tulipata wakati mgumu kuelewa nia ya kauli ile ambayo ilitolewa na msemaji mkuu wa taasisi hiyo, akitambua kuwa barua iliyoandikwa kwetu kwa niaba yake ilikuwa imetutaka kuwasilisha nyaraka ifikapo Mei 28. Barua ya tarehe 21 ikitutaka kuwasilisha nyaraka Mei 28, lakini cha kushangaza Mei 21 hiyo hiyo TAKUKURU, Mei 27 TAKUKURU inatamka mbele ya vyombo vya habari tumewapelekea nyaraka, wakati ambapo wakati huo mkurugenzi wao anazungumza tulikuwa hatujawapelekea nyaraka na tarehe ya kuwasilisha nyaraka kwao ilikuwa haijafika, ambayo ni ya tarehe 28. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ya uongo moja kwa moja. Kwetu hiyo ilikuwa ni ishara ya awali ya mapema kabisa kuwa TAKUKURU haikuwa na nia njema katika kile walichokiita uchunguzi. Kinyume na taratibu za kisheria, huku ikitambua kuwa haijawahi kututaarifu rasmi iwapo inachunguza wala haijajibu barua yetu tuliohoji maudhui ya barua ya TAKUKURU ya Mei 21 mwaka huu, taasisi hiyo kupitia msemaji wake aitwaye Doris Kapwani ilitoa kauli nyingine kupitia vyombo vya habari kuwa imewaita kwa ajili ya kuwahoji wabunge, ikiwemo waliokuwa wabunge ambao tayari walishahama chama cha Chadema, kwa kile ilichosema kuwa uchunguzi ambao TAKUKURU makao makuu wanaufanya dhidi ya Chadema kuhusu walichodai ni matumizi mabaya ya fedha za michango ya wabunge. Mbali ya kwamba hiyo ilikuwa ni kauli nyingine ya upotoshaji na uongo kutoka kwa mamlaka hiyo kupitia kauli rasmi kwa vyombo vya habari walitoa, kwetu sisi kauli hiyo ilikuwa ni ishara nyingine pia hakukuwa na nia njema na dalili ya wazi kuwa TAKUKURU haikuwa inafanya uchunguzi wa kitaalamu na huru, bali kulikuwa na lengo fulani la kisiasa. Moja tu Baada ya Rais John Magufuli na mwenyekiti wa CCM kufunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hiyo TAKUKURU kupitia kwa mkurugenzi mkuu ilitoa kauli ya kushabikia chama cha siasa na alienda mbali zaidi na kuwahamasisha wapiga kura kuwa wanapoenda kupiga kura mwaka huu wakumbuke miradi mikubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano. Haya yalikuwa ni maelekezo kwa wananchi juu ya ni nani wampigie kura, huku akiendelea kukandamiza Chadema kwa kuonyesha kuwa kuna matumizi mabaya ya fedha ili kukikosesha Chadema imani na kuharibu taswira yake kwa wananchi ambao ni wapiga kura. Si hivyo tu, hata msingi wa hiki kinachoitwa ni uchunguzi ni kauli zilizotolewa za kisiasa kwa malengo ya kisiasa na waliokuwa wabunge wa Chadema ambao baada ya kufukuzwa au kujiondoa wenyewe na kujiunga na mahasimu wetu wa kisiasa, kuanzia hapo TAKUKURU ilizidandia hoja hizo na kuita malalamiko. Ikiwa hiyo haitoshi, katika wakati wote wa mahojiano ambayo TAKUKURU wamekuwa wakifanya dhidi ya viongozi wa Chadema na wabunge wetu, taasisi hiyo imekuwa ikifanya maonyesho ya kwenye vyombo vya habari, media show, kwa swala hili. Hatujawahi kuona chombo cha dola kikifanya uchunguzi wa siri kwa namna hii. Ukiangalia kwa undani, jambo hilo lilikuwa na lengo la kisiasa kama ambavyo tulisema awali. Na kimsingi, waheshimiwa wanahabari, nieleze tu kwamba kwa kweli hii mbinu hii ya kisiasa ambayo inaendelea kufanywa na TAKUKURU ni ile siasa ya kuokoteza makosa au kwa Kiingereza inaitwa fishing expedition. Na nasema hiyo kwa sababu hivi karibuni Juni 27, siku chache zilizopita mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alitoa taarifa nyingine, alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari na akasema wazi kwa vyombo vya habari kwamba wamemaliza uchunguzi waliokuwa wanaufanya dhidi ya Chadema juu ya matumizi mabaya ya fedha za michango ya wabunge na kwamba wamebakiza uchambuzi wa nyaraka na ushahidi kuhusiana na swala hili. Huku kukiwa na hii kauli iliyotoka siku chache zilizopita ya msemaji mkuu wa taasisi hiyo kuwa ameshahitimisha uchunguzi, tungependa umma wa Tanzania ufahamu kupitia kwenu kwa waandishi wa habari kwamba ghafla, katika hali ya kuendeleza kudhihirisha kwamba kuna malengo ya kisiasa, TAKUKURU wametuandikia barua nyingine mfululizo. Wametuandikia barua Juni 29, wametuandikia barua Juni 30 mwaka huu, ambazo ukizisoma zinajibainisha wazi kabisa kufanya kile ambacho nimekieleza kwamba ni fishing expedition.